Upande thamani, upande nini? Jipandishe thamani yako wewe juu ya sadaka.
Amen.
Jipandishe thamani kupitia sadaka. Sadaka yako inapopanda thamani machoni pa Mungu, Mungu anakupandisha thamani.
Amen.
Naelewa watu ambao ni wagumu sana kuelewa hiki kitu.
Amen.
Mungu ana upendeleo. Mungu ana upendeleo, ana upendeleo. Kweli ndio mnakuja kudanganya Biblia. Mungu ana upendeleo mzuri sana. Funga kitabu cha Mwanzo. Nikuonyeshe upendeleo wa Mungu. Mwanzo ni Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa nani? 4. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake, sehemu zilizobadili za wanyama. Bwana akafanya nini pale? Soma pale, tulikuwa kwa wani, soma pale. Yaani wote wameleta mbele wote. Alafu Mungu anachungulia pipi mle ndani. Hii ngome imedoda hii. Anachungulia upande wa pipi imenona. Abili, niko upande wako.
Amen.
Unaifanya kwa rohoni eh? Sema Yesu nisaidie nirudi mwilini. Tunasoma andiko la mwilini bado. Hivyo ni vizuri.
Amen.
Ukisoma maandiko yanasema Bwana akamtakabali nani? Na sadaka akamchukia Kaini. Unanielewa vizuri?
Amen.
Sasa zamani, ile zamani ingekuwa ni leo. Zamani ilikuwa vizuri sana. Yaani ukileta sadaka njoo hapa. Umeleta sadaka hapa. Na mimi nimeleta sadaka. Kwa sababu Mungu akutengeneza utaratibu wa kuweka makuhani. Semeni wana imani. Sadaka yako naweka hapo na mimi naweka, tunachoma moto. Sadaka ambayo moshi ukienda hivi ukinyoka ndio imekubalika na Bwana. Ukiona tu sadaka inaenda hivi. Mtu wa Mungu ananielewa. Mimi naweza katambua sadaka sio kitu. Yaani kuna sadaka zingine unaomba kama kabisa unauona. Yaani unajaribu hata kuingia rohoni, unashangaa uko sebuleni. Unajaribu kuingia. Sasa wewe yaani mtu akikwambia sadaka kama anakukwaza vile, nasikia kichefuchefu. Tapika, usisikie kichefuchefu tu. Mpaka utapike. Unaelewa vizuri? Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri? Sikiliza nikwambie, tuachane na mifano ya kibinadamu. Wakati Mungu anataka jipandishe thamani kuliko shetani, alitumia sadaka.
Amen.
Yaani Mungu alichungulia mbinguni akaona, watu wangu wanamwaga damu za ng'ombe ili wapate nini? Msamaha. Kondoo wapate msamaha. Na upande wa giza anafanya hivi, akasema mimi siwezi kufanana na Ibilisi. Kama siwezi, lazima hapa nitafute kitu cha kujitofautisha na Ibilisi ambacho nikifanya Ibilisi hana. Achungulie asubuhi, achungulie usiku hana. Achungulie mchana, achungulie saa 9 hana.
Amen.
Akaona ni sadaka. Ndio Yohana Mtakatifu 3:16. Kwa vile Mungu alipenda ulimwengu, akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye awe na uzima wa milele, asipotee.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akajipandisha thamani kupitia sadaka. Uwezo ukanielewa, inawezekana haya wewe uko chekechea na kufundisha mambo ya form 4. Uwezo ukanielewa. Sasa leo lazima ujue kujigharamia wewe binafsi. Nilikwambia asubuhi, lazima wasaidie watoto wako kuwapunguzia mzigo.
Hizo sadaka ambazo unatoa, unavunja misingi ya umaskini, unavunja, unaziba ile mianya, unaziba, ziba, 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 ili watoto wako watakapoinuka wafanikiwe kiurahisi.
Amen.
Lakini unielewe. Nielewe. Ya kutoa sadaka kilema. Alafu mara nyingi ambao wanatoa sadaka kilema wana wivu. Akimwona tu mtu anafanikiwa, kiliki kiko. Niambie ndugu yangu, niambie unatumia mbinu gani? Mwambie natumia sadaka. Mimi sina. Kwa hiyo mimi nifanyaje na nikupe? Wewe hauna nikupe. Jipandishe thamani kupitia sadaka. Hivi unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa nini nafundisha? Mungu aliniambia mimi naongoza watu matajiri.
Amen.
Kwa nini nakufundisha haya? Naamini kabisa kuna watu Mungu anakusudia wawe matajiri wa nchi mpaka nchi za nje, waanze kupasua miamba kwenda huko kwa jina la Yesu. Na ndio maana nakutengenezea misingi bora.
Amen.
Mungu, Mungu, we Mungu, Mungu, we Mungu. Alafu Mungu anaangalia sadaka yako kama kabili kanapeperuka. Akamwambia unanipigia kelele, kaa chini. Ndio maana mpaka leo walioitwa ni wengi, waliobishwa ni wachache. Ndio maana kila mtu ana maono. Mungu anayemwita mtu, maono yako yatakuwa madogo. Kila mmoja ameona mambo makubwa wakati Mungu anamuita. Ila shida ni kufikia kwenye yale maono. Ndio maana kuna watu wengi wanasema wakati Mungu ananiita, aliniambia nitakuwa na watu wengi. Kakanisa kadogo tu kamepinda mgongo hivi. Alafu wenzao wanajenga makubwa, wale Freemason wale, ameshindwa.
Amina.
Ameshindwa kuyagharamia maono yake.
Amen.
Kugharamia maono kuinuka ni gharama.
Amen.
Huwezi ukajua kiurahisi. Lazima ujue kuweka sadaka juu ya maono yako. Wangapi wananielewa hapo? Sema jirani unaelewa? Sema jirani unaelewa? Sikia hiyo Mwanzo 22. Ibrahim alitumia sadaka kuwa tofauti na watu wengine. Semeni. Mungu akamjaribu akamwambia mtoe mwanao wa pekee Isaka. Mtoe mwanao wa pekee. Mjaribu mwokoe mwambie. Kwanza makanisa mengi tu. Pale kwangu pale tuna makanisa kama 6 hivi, kama 7 pale. Sema Mungu akasema mchukue mwana wa nini?
Wa pekee.
Mwana wako wa nini? Umfanyaye pale. Hiyo ndio sadaka. Kuna sadaka na kuna kusindikiza watoaji. Kwa hiyo jipigie mahesabu, unawasindikiza watoaji au unatoa sadaka? Yaani kuna watu wanawahi stendi kuu saa 11 alafu nashukia Chimala. Ila amepanda gari ya kwenda Dar.
Amen.
Anashukia wapi?
Chimala.
Inaeleweka vizuri. Maana unanielewa? Usiwe msindikizaji wa nini? Uwe mtoaji wa sadaka. Mtu anayetoa sadaka anatoa kile anachokipenda. Kile unachokipenda ambacho moyo unatetema ndio unakitoa. Alafu nabaki hapo anasema Yesu ni Bwana. Ndio maana mtu mguse tu. Nataka kwa jamani umwezi kila mmoja atoe 200,000 200,000. Hey!
Mimi siendi Jumapili kanisani. Maana yake laki mbili unaipenda. Kwa sababu unaipenda inakuzuia. Tangaza 500. Mimi hapa baba, njeo mimi hapa. Kwa sababu ipendi. Hivi hapa ananielewa? Yaani siku ambayo wewe ukasema sasa kuanzia leo nitakuwa mimi najinyima, semeni. Naanza kumtolea Mungu, ndipo Mungu historia yako itaanza kubadilika. Lakini kama kwa Mungu natoa marupurupu, na atakupa marupurupu hivyo hivyo. Yaani kuna baraka zingine baada ya Isaka kubarikiwa ndio anapewa nani? Esau. Baada ya Yakobo kwa nini? Yaani kuna baraka baada ya Yakobo kubarikiwa, Esau ndio anakuja sasa. Sasa ujitathmini, je, unabarikiwa baraka za Yakobo au za yule Esau? Hapo nuni, lakini uzuri wako masikio yako hujasiba. Imani, unabarikiwa baraka gani za Yakobo Esau? Baraka gani unazobarikiwa za Isaka, za Yakobo, za Esau? Za Esau. Mwanangu ni kweli. Unajua baraka za Esau zikoje? Unajua zikoje za Esau? Baba, namleta Nuru mwenyewe kwako Bwana. Mungu kumbuka sadaka ya Nuru. Raka shaka taraka dia. Baba sio. Baraka za nani? Na wengine